Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa huwa almustahiqu lilhamdi wathana. Nasta'inu bihi fi sarrai wadh-dharrai wa nastaghfiruhu wa nastadihi wa nastahdihi lima yuqarribuna ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi fi jami'i halatina wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahul insi wal jinna wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ba'athahu bil huda wa dinil haqqi tafaddulan minhu wa minna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala afdali mab'uth lil alamin wa awwal mushaffa'i fi yawmil 'ardi wal hisab sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hadiyahu ila yaumiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala alkarim fi kitabihi alaziz, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra ila akhir al-aya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu yangu Muislamu, na wahusieni nyinyi pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha, kushikamana na kumtii Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, tuko ndani ya mwaka mpya na tuko katika moja ya miezi mitukufu. Na katika mwezi huu, ndugu yangu Muislamu, kuna sunna muhimu na kubwa ambayo imesisitizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutaelezea hiyo tu ndio itakuwa hotuba yetu. Kwa hivyo tukianza, ndugu Muislamu, ni kwamba tunaelezwa fadhlu siyami yaumi Ashura wa Tasua. Tutaeleza fadhla za kufunga mwezi 10 katika mwezi huu na mwezi 9. Ni sunna muhimu katika mwezi huu ya mwezi 10 maarufu Ashura. Ndugu Muislamu, tunaeleza kiasi tu kisa chake ilivyopatikana hii yaumu Ashura. Ikipokewa katika Sahihaini ya Muslim na Bukhari, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kadima al-Madina fawajada al-yahuda yasumuna yauma Ashura. Ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwasili katika mji wa Madina akawakuta Mayahudi wanafunga hii siku ya mwezi 10, yaumu Ashura. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akawafasalahum, Mtume akawauliza, haya, kuna nini mpaka mnafunga siku hii? Basi jibu la Mayahudi lilikuwa zuri tu, wakamwambia huwa yaumu agharaka Allahu fihi Firauna wa naja Musa. Ni kwamba tunafunga sisi siku hii kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu katika siku hii alimuangamiza Firauni na akamuokoa Nabii Musa, hiyo mwezi 10. Kwa hivyo ndio vipi basi, ndio akamwambia nasumuhu shukran lillah, tunafunga siku hii kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapo utaona ndio asli ya saumu Ashura. Na Uislamu siku zote jambo likiwa zuri, hata kama linatoka kwa nani, haliangalii linatoka kwa nani, mradi jambo lile likiwa zuri linawafikiana na sheria yetu, basi Uislamu unalibeba jambo hilo na kulitengeneza vizuri. Kwa hivyo mpaka hapo, hiyo ndiyo asli ya saumu ya Ashura. Sasa inafungwaje na faida zake ni zipi? Hizi tunapata katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma. Ibn Abbasi anatuambia kwamba anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama swama yauma Ashura, Mtume aliifunga hii siku ya Ashura. Lakini si hivyo tu, yeye aliifunga, wa amara bisiyamihi, na Mtume akaamrisha ifungwe. Kwa Kwa hivyo tuna amri ya kufunga kutoka kwa Mtume, ni sunna lakini ni amri ya Mtume. Kwa hivyo Mtume akaamrisha, yeye akafunga na akaamrisha umati wake sisi tufunge. Muttafaqun alaihi, hadithi hii ni muttafaqun. Haya, lakini maswahaba wakamuuliza tena, sawa tunafunga, faida yake ni nini au maana yake ni nini? Basi suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyami Ashura, ina nini ya Rasulullah hii saumu ya Ashura? Basi Mtume faqala, Mtume akajibu na kuambia kwamba yukaffiru sanata almadhiya, saumu hii faida yake inafuta makosa ya mwaka uliopita, inafuta makosa ya mwaka uliopita. Lakini kama tunavyosema siku zote, ndugu yangu, makosa yanayofutwa ni yale makosa madogo, sio makosa makubwa. Makosa makubwa hayaingii, ni yale makosa madogo madogo ambayo ndio huwa yanafutwa. Usije ukafanya makosa makubwa ukawa unangoja kuja kufunga saumu ya Ashura ukasema kwamba tuliambiwa katika mimbari ya Nunge kwamba ukifanya madhambi unafutiwa makosa. Ni yale makosa madogo. Kwa hiyo makosa makubwa yanajulikana, tutakuja kueleza siku nyingine. Haya, hii ndiyo saumu Ashura ilivyopatikana na Mtume alivyoamrisha ifungwe na faida zake ndio hizo. Haya, hii ya mwezi 9 ilipatikana vipi? Nayo hii ina hadithi yake. Hadithi vile vile ikipokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inasema kwamba Mtume alisema hivi, la in baqitu ila amin qabil, ikiwa Mwenyezi Mungu atanipa uhai tabaki mpaka mwaka ujao. Mungu akinipa uhai nikibaki mpaka mwaka ujao, la asumanna tasia, nitakuja kufunga, nitafunga mwezi 9. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, Mtume SAW sallam ule mwaka uliofuata hakubaki duniani, Mwenyezi Mungu akamkhitari. Lakini akaacha maneno haya, aliweka azma kwamba nikifika mwaka ujao tafunga na mwezi 9, lakini hakubahatika kufika mwaka ujao. Kwa hiyo alifunga mwezi 10 tu. Kwa hivyo hapa sasa aima wetu na ulamaa, kwa maneno haya ya Mtume, Mtume huwa haongei isipokuwa ni wahi. Basi maneno haya ulamaa wetu wakaiongeza na hii sunna kwamba tuwe tunafunga mwezi 9 na mwezi 10 kwa maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukiangalia leo, nadhani kwa mujibu wa kalenda yetu ni mwezi 8, sivyo? Ni mwezi 8. Kwa hivyo kesho kwa hadithi hii tunatakiwa tufunge ukiwa na afya yako, na kesho kutwa tena tunatakiwa tufanye nini? Tufunge. Lakini aima wengine baadhi yao wakaongeza na ile 11 wakasema zipatikane witri. Hii ni aima waliongeza. Kwa hivyo nao ni watu wenye macho, watu wenye fahamu, walisema hivyo nao kwamba tufunge na mwezi 11. Kwa hivyo ala kulli hali, mwenye afya yake basi afunge kesho na kesho kutwa afunge, na hiyo siku akipenda afunge. Lakini unaweza kufunga hata hii ya mwezi 10, na vile vile kama afya yako ni sunna tu iliyosisitizwa. Kwa hivyo bila shaka Muislamu huwa hapendi kuacha jambo ambalo ni zuri. Ndugu yangu Muislamu, tutosheke na maneno haya haya, kwa sababu lililoko mbele yetu ni hiyo mwezi 8 na mwezi 9 na mwezi 10. Kwa hivyo inshallah tufanye bidii, mwenye afya yake azifunge siku hizo. Ayuha al-ikhwatu almuslimun, tawajjahu jami'an ila Allahi biqulubikum watubu jami'an nastaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahul khalqi ajma'in, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd.
Fausikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi وارض اللهم عن خلفاء الراشدين خصيصا منه ذي الأصل العريق أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اجعل أمورنا بأيدي أخيارنا ولا تجعله بأيدي أشرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل ويفعل سفهاء منا. اللهم أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا، وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا، وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر، ونسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقنا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرف العين. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا المسلمين الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر. وأقم الصلاة، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر.